Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Alikuwa na matatizo ni
Mzee, nikiona mtu analazimisha eti mimi na Ali na tatizo. Kwa nini unilazimisha mimi na Ali na tatizo wakati nasema sina tatizo?
sema kwa
Kwa namna moja nyingine nilikuwa tu kike. Hapa katikati kama umeniangalia nimesort matatizo yangu na masale ndale, yani unakuta naimba muziki. Nikija kitu kingine, mfano kuwa katika baadhi ya party zetu sisi kualika baadhi ya macelebs. Mimi katika kitu ambacho sikipendi kama kuwa na matatizo na macelebs especially wa kike. Hapa katikati kama umeniangalia nimesort matatizo yangu na macelebs wote walikuwa wa kike. Either nilikuwa bana nao au either kwa namna moja nyingine nilikuwa tumepishana katika kitu chochote, kauli ya kitu chochote, nimesolve vitu vyote.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wao wanatakiwa dada zangu mimi kwenye industry. Wanatakiwa watu wa kwanza kupromote vitu vyangu. Wanatakiwa watu wa kwanza kunishika mkono na kunisupport. Kwa hiyo ikiwa mtu ana mahusiano na mimi alafu unalazimisha still niwe na matatizo na watu kama hao, it doesn't make sense kwangu. Kwa nini niwe na matatizo na watu ambao pengine naweza nikamaliza nao sio na matatizo nao? Kwa nini ni mimi na fulani labda tusiongee ikiwa tunaweza tuongee? Ushaelewa? Kwa nini? Na ndio maana sometimes hata sipendezewi nikiona mtu analazimisha eti mimi na Ali na tatizo. Kwa nini unilazimisha mimi na Ali na tatizo wakati nasema sina tatizo? Ya vitu kama hivyo. So ni namna watu watakiwa waelewe kwa mimi ni mwanamuziki na muziki ni entertainment. Entertainment inahusiana wanawake na wanaume.
Yeah.
Haimaanishi kufanya matendo mabaya, ila kaka niko nao kila siku mpaka kufa kwangu, mpaka siku ndasema siimbi.
Yeah, hapo kwenye alikuwa na matatizo ni upepo ulichafuka pale ambapo alipotoa Seduce Me, wewe ukaja ukatoa Zilipendwa na WCB, alafu pia yakaanza yale maneno kwenye Twitter pamoja na kwenye ile Fresh remix kunifananisha mimi na Cinderella, haiwezi kuwa fresh na vitu vya namna hiyo, sijui pensi za Pepe Kalle.
Yeah.
Hapo ndipo watu sasa walipigia mstari kwamba kuna tatizo. Though wewe leo unasema kwamba hakuna matatizo.
Yeah. Unajua kwenye vitu vyovyote inawezekana kitu kisiwe kina matatizo, ila sometimes watu wakiwa wanatia chokochoko kati yenu, sometimes kama wanadamu pia inakuja hizi na provoke. Alafu najikuta sometimes nataka muingie kweli sasa kama aka hivyo yani. Lakini sometimes kikaa mnaona kama sisi ni watu wazima wenye akili, sasa kwa nini? Alafu najikuta timu mnaonekana mnagombana kwa afu wanafaidika watu wengine. Sio kwa unanielewa yani? Yani mnatengenezwa mgombane afu wanafaidika watu wengine. Kwa sababu mimi kugombana hadi nisaidie chochote kwenye maisha yangu. Hainiongezei chochote. Hainipunguzi chochote. Kwa nini nifanye hivyo sasa? Kwa nini nigombane na mtu yani kwa naona kwanza hapa kwa mfano kwa juzi na sio na nani kwa naongea naye yani kwamba mimi mwaka tangia nimeuanza katika mazingira kwamba yeyote mwenye tatizo naye mimi na cancel kabisa na huwa. Yani walikuwa tatizo na mimi. Tena naonyesha public kabisa kama huyu sina tatizo naye, nifuteni.
Hizo ndo resolutions zako za mwaka huu.
Haiwezi kunisaidia bro. Alafu kuna vitu vingi vya kufanya na kuacha katika jamii, katika vijana ambao wanataka kuimba katika hii sanaa, kuonesha kama sisi tulipata nafasi tukaitumia vizuri kwenye kukuza, sio kwenye kupandikiza chuki. Kila mtu anafanya base yake kwenye upande wake na watu wake.
I like that.
Na ilivyo kwamba haimaanishi mimi nikiwa na tofauti na Ali basi eti mmoja ndo atafuata fan base zaidi. Ni uongo, hai make sense. Sasa unatengeneza tu matabaka. Kwa cha muhimu lazima tuache namna nzuri, namna ambayo hata kesho kesho tukifa tukaacha watu chini huko na maelewano, waweze kushikamana.
Mweze kuinspire.
Hii kuinspire sio kutengeneza vita. Ndio maana nihitaji sana kufanya vitu ambavyo hata nikiona mtu anaweka kitu cha kuchochea na kikwepa, sikionyesha na kisupport, nafanya vitu vingine. Yaani nafanya vitu tofauti kabisa.
Yani kwa mbali kabisa.
Yeah.
Lakini again ile siku ambayo mnamtambulisha Mbosso pale siku ile kwenye hoteli moja kubwa hapa Dar es Salaam, ilikuwa ni moja kati ya usiku wa kizazi sana.
Yeah. Kweli.
Mbosso kaenda katambulishwa na nini, managers wako karibuni wote waliongea siku ile.
Yeah.
Mkubwa Fella aliongea na akasema kwenye kitu ambacho yeye angependa kuja kutokea baadaye, na hata kama akiwa hayupo ni furaha yake kukuona wewe na Ali mkifanya collab. So hizo situations zimeshatokea, labda kuna story mmepiga na nini.
Yeah. Kwa sisi sijapokutana na Ali bado, lakini nafikiri hata nikikutana naye sidhani. Na hata katika mambo yote ya chokochoko alikuwa anatokea, hakuja kutokea siku mimi tukakutana labda tukashikana mashati, labda tukakutana tukasifa, hamna.
Hamjawahi kupishana ile South Africa, sijui kwenye duka moja kule?
Zinaishaga tu. Hamna, zinaishaga tu. Hamna, zinaishaga tu kwenye naniliu, kwenye mitandao watu kuongea au baadhi za media pia kuchochea, lakini hakunaga hizo. So kwa upande wangu mimi, kila mtu ana side yake bro, kila mtu ana upande wake. Huwezi kujua yeye upande wake upo vipi, lakini upande wangu mimi sina tatizo naye, na nafikiri itakuwa kadri siku zinazozidi kwenda itadhihirika kuonesha kama sina matatizo na mtu, kwa sababu Hata hapo kwa matatizo naye nipunguziwe nisaidie chochote.
Yeah. Oh yeah.
So it makes sense. Sana sana tunatengeneza matabaka kwenye watu wa chini huku.
Yeah.
Yeah. So lakini ukiwa watu mna maelewano mazuri zaidi kwa pamoja inakuwa ni rahisi kunyanyua sanaa yenu kufikisha mbali. So nafikiri, yeah, mimi nafikiri watu waiangalia katika mtazamo huo.
Yes, definitely. Mna join force. Oh yeah.
Ukiacha hivyo pia inaongeza hata urahisi katika serikali katika kutaka kusaidia sanaa pia. Mnapokuwa wasanii wote sometimes kazi zenu kushindanishwa zinatokea. Na hamwezi kuzipinga, zitatokea tu. Kwa mfano kama hata hizi kwenye timu kuna Simba na Yanga, lakini haimaanishi Simba na Yanga kukutana shikane mashati au wapigane vita.
Yeah.
It makes sense, inakuwa ni chachu ya kuongeza sanaa ikue, lakini sio vita.
Ni ushindani wa kule ndani.
Sasa wengine wanaitengeneza kuifanya ionekane ni vita, watu wana hasa nashangaa sisi tukiwa tuna vita, wewe unafaidika nini kwenye familia yako?
Oh yeah.